It went the screen.
Wewe ni Bwana usiyelala, usiyelala,
Where's that?
usiyelala, usiyelala, usiyelala. Wewe ni Bwana usiyelala, wewe ni Mungu usiyelala,
Are we all in there?
usiyelala,
Can you see all of us?
usiyelala,
Can you see all of us there?
usiyelala,
We all in?
usiyelala.
You don't have to shake the camera.
Wewe ni Baba
David, you don't have to shake the camera.
usiyelala,
Yeah, that's fine.
wewe ni Mungu usiyelala,
Let me see. Don't do this. You're going out.
usiyelala, oh, usiyelala,
It's okay. Can you move this way?
usiyelala, tunakuabudu usiyelala.
Perfect.
Wewe ni Baba, wewe ni
Why is all of a sudden dark?
usiyelala,
This light behind you.
wewe ni Mungu
Doreen can see.
usiyelala, usiyelala, usiyelala,
Naomba kuirudisha nyuma.
wewe ni Bwana usiyelala, usiyelala, usiyelala,
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tunawakaribisha sana. We welcome every one of you. We bless God. We thank God for you. Tunawashukuru sana. Mungu awabariki. We thank God for every one of you.
Amen.
May God bless every one of you.
Amen.
Can you look at the camera? Hallelujah. Kwa ninyi ambao mnajiunga, for those of you who are joining, can you please share and invite friends? We're going to sing today. We have our Doreen and our Donis, watoto wetu, these are our children. We have 4 children, and today we have these two with us today.
Amen.
We're going to sing just a little bit.
Hallelujah.
We're trying to squeeze ourselves into the frame of the video. So this is why we're squeezing ourselves together, so you can be able to see all of us.
Yes.
Mtatusamehe, Mungu awabariki sana. Please invite friends, share on Facebook. Karibisha marafiki, share Facebook. Tunawapatia dakika chache wakati mnakaribisha watu, alafu tutaanza. Mungu awabariki sana. May God bless you. We're going to give you a few more minutes to invite friends and invite everybody, and then we are going to get started tonight. We're so excited for today.
Amen.
God bless every one of you. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Karibisha marafiki. Share on Facebook if you're just joining. Again, napenda kuwashukuru sana sana sana. We are so proud of every one of you, and we're very thankful.
Amen.
Very thankful of every one of you. Had it not been for you, I don't think if this would go anywhere. But God brought you to our life. Mungu akawaleta kwenye maisha yetu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. David, move away from the light.
Amen.
If yes, you move again. I'm sorry? I can't hear you. Just speak louder out here.
This swallows your voice.
Uh-huh. It's okay. We'll put it down.
No, somebody said that.
Okay. Kwa hiyo hapo kwenye nani unaweza kushika voice. Naweza kusaidia pia kushika. I'm staying there.
Awabariki sana. Karibisha marafiki, share on Facebook. We are almost ready to get started. Tunakaribia kuanza. Karibisha marafiki and share on Facebook. Labda ni waombe tujitambulishe tena wale wasiowajua watoto wetu. They're going to introduce themselves. David's dancing. Go ahead and introduce yourself.
Hi, I'm Donis.
I'm sorry?
Hi, I'm Donis Juju.
That's all. When I say anything to them,
We want to thank God for you guys.
keep coming this way because
We want to
hold mama.
thank God for you guys and thank you guys for supporting us.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki. Huyo ni mtoto wetu wa kiume wa kwanza. Alafu tunaka kasichana hapa.
Hello, everyone. Shikamo to all my elders. My name is Doran Nnunu Nkone, obviously. We thank God for you. We thank you for your view. And we hope that this song and this teaching today will bless you. Please share this video.
Amen.
Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wote. Na basi tutakwenda kuimba wimbo mmoja. Huu wimbo ameimba mtu mmoja anaitwa Ephraim, na ni wimbo mzuri tunaupenda. Tutaimba wimbo huu alafu ni wimbo tunaupenda sana, alafu tutaendelea na kipindi cha leo. Again, if you're just joining, kama ndio umeingia, hebu karibu, karibisha marafiki, share on Facebook. Amen.
Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Bwana usiyelala, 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 usiyelala.
Hold it.
Wewe ni Mungu.
Father, I just want to appreciate you for your love. You've been there in my life through it all. You never cease to amaze me. You never cease to amaze me.
Tia kuone.
So many times I felt like giving up.
Amini.
You've been strengthening me from glory to glory. Oh Lord, had it not been for your love, I would have given up.
Hallelujah. Jesus.
Had it not been for your grace, I would have drowned. Wewe ni Mungu usiyelala,
Wewe ni Mungu usiyelala.
wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana usiyelala.
usiyelala, usiyelala,
Usiyelala.
Usiyelala,
usiyelala,
usiyelala, usiyelala.
usiyelala. And my heart finds rest in you, my heavenly Father.
Haleluya. Ni wimbo wa mtu tunaupenda, ni wimbo ambao unaweza na wewe ukajifunza tukaimba pamoja, maana Mungu wetu halali.
There is no any other place where I would run to.
Ninyi ambao mmejiunga leo kusikiliza mafundisho ya leo, I want to encourage you today, our God never sleeps.
You are my resting place, my God.
Whatever troubles you have, matatizo yote ulionayo, shida ulionayo, Mungu halali.
You are my resting place, my Lord.
Halali kabisa.
Amen.
Niwe Yesu,
Jipe moyo. Leo tunakwenda kutia moyo ninyi ambao mmeolewa, uko kwenye ndoa ina shida, una mateso, una mahangaiko, Mungu wako halali kabisa.
taulalo tulo, niwe tata, taulalo tulo, taulalo tulo,
Mungu halali kabisa, na anajua shida zako.
taulalo tulo,
Kwa hiyo tutaimba tena pamoja na mwimbaji huyu Samuel, tutakata alafu tutaimba wenyewe bila huyu mwimbaji.
taulalo tulo, Baba nango, taulalo tulo, wewe ni Mungu
Mungu akubariki sana.
Wewe ni Mungu
Usiyelala,
Wewe ni Bwana
wewe ni Bwana usiyelala, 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 usiyelala.
usiyelala, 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 usiyelala,
Haleluya, haleluya.
usiyelala,
Kwa hiyo tutakwenda kuimba wenyewe bila huyu mwimbaji. Amen.
Amen.
Au tuendelee nao pia kidogo tena?
usiyeshindwa,
Okay.
usiyeshindwa.
Uko mzuri sana jamani. Halali Mungu. Mungu halali kabisa. Kwa tunaimba tena hao.
Usiyelala,
Usiyelala, wewe ni Bwana usiyelala, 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 usiyelala.
wewe ni Bwana, wewe Aya. Usiyelala, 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 wewe,
Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Bwana usiyelala, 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 usiyelala.
wewe ni Bwana, usiyelala, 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 wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Bwana usiyelala, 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 usiyelala.
usiyelala, wewe
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Bwana usiyelala, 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 usiyelala.
Oh, hey. Usiyelala, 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 wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Mungu usiyelala, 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 usiyelala.
wewe ni Mungu, usiyelala, usiyelala.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Ah.
Wewe ni Bwana usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa.
Sing.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Uh-huh. Yes, God.
Wewe ni Bwana usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa.
Yes, Lord.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Bwana usiyeshindwa, usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyelala, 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 usiyelala.
usiyeshindwa, ulali, ulali,
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah.
Don't raise the key.
The good key.
Lord, I lift up. Yeah.
Lord, I lift up. Lord, I lift up my hand. I think it's good.
High.
Mm-hmm. Iko, yeah.
We can push it. This is good.
That's good.
Unaimba ipi?
Pili na tatu.
Hiyo ni sawa ambao.
Mm-hmm. Iko sawa.
Let's go.
Lord, I lift up my hands and worship. Bow down and worship. Lord, I lift up my hands and worship. You are my God and King. Lord, I lift up my hands and worship. Bow down and worship. Lord, I lift up my hands and worship. You are my God and King.
Lord, lift my hands.
Lord, I lift up my hands and worship.
Ah.
Bow down and worship. Lord, I lift up my hands and worship. You are my God and King.
You're holy.
You're holy. You're holy. You're holy. You're holy. You're holy. You're holy. You are my God and King.
You're mighty.
You're mighty. You're mighty. You're mighty. You're mighty. You're mighty. You're mighty. You are my God and King.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Tunawapenda sana.
Amen. Hallelujah.
My desire, holiness is my desire. Holiness is my desire. Holiness my desire.
Smart.
Holiness is my desire.
Hallelujah.
Let's go.
Holiness is my desire. Holiness is my desire.
Holiness, my desire.
Maybe we can change the key. Are you okay with the key?
Holiness, my desire. It needs to go higher.
Let's go high.
My desire. You have to go. It looks small.
Holiness is my desire. Holiness is my desire. Holiness is my desire. Holiness is
Desire. Righteousness is my desire. Righteousness is my desire. Righteousness is my desire.
Spirit rain on me.
Yes, God.
Spirit rain on me.
Come on, Dora.
Spirit rain on me.
Yes, God. Hallelujah.
Spirit rain. Hold on, hold on, hold on. Spirit rain on me. Spirit rain on me.
Spirit.
Spirit rain on me.
Hallelujah.
Spirit rain. Let's go. Everybody sing.
Spirit rain on me. Spirit rain on me. Spirit rain on me. Spirit rain on me.
Spirit rain.
Spirit rain on me. Yes, God. Spirit rain on me. Continue, Pastor. Spirit rain on me. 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 Spirit rain on me.
Holiness.
Holiness is my desire. Holiness is my desire. Holiness is my desire. Holiness is my desire.
Righteousness.
Righteousness is my desire.
Righteousness.
Righteousness is my desire.
Righteousness is
Righteousness is my desire. Righteousness, Spirit.
Spirit rain on me.
Yay! Spirit rain on me. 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 Yes, God. Spirit rain on I want to feel you.
Righteousness, righteousness
Is my desire. Righteousness is my desire.
righteousness
Righteousness is my desire.
Righteousness holiness,
Righteousness is my desire. Holiness is my desire. Holiness is my spirit of holiness.
my desire. Holiness is my desire.
Hallelujah. Ah, hallelujah.
Holiness, Holy Spirit,
My desire. Spirit rain.
on Spirit rain on me.
Want to feel your spirit of God. I want you to touch me today.
Spirit rain on me.
Rain on me.
Spirit rain on me.
Rain on. One more time, Pastor. Spirit rain on.
Rain on me.
We want to, yeah.
Spirit rain on me.
Rain on me. Spirit rain on me. Spirit rain on me.
Rain on me.
Hallelujah. Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakupenda Mungu mtakatifu.
Hallelujah. Hallelujah. We bless you, Jesus.
Tunasema asante kwa kutujalia kuwepo tena mahali hapa leo.
Ndio Bwana, ndio Bwana.
We thank you, Lord God, for giving us another opportunity to come and minister unto our people.
Hallelujah. We bless you, Jesus. We give you praise and we hallelujah.
In the Jesus, we welcome you, Holy Spirit, in the name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, God, in the name of Jesus.
Have your way in this place now.
Katika jina la Yesu.
Move in this place like never before in the name of Jesus.
Karibu Bwana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Let your spirit reign in this place, oh God, in the name of Jesus.
Karibu Jehovah. Hallelujah. Karibu in the name of Jesus.
Move in this place, Holy Spirit, in the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus. Hallelujah. We welcome you, Father, in the name of Jesus.
We need you in this place, oh God of mercy. Kwa jina la Yesu, have your way, oh God, in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Speak to us tonight.
Kwa jina la Yesu.
Be glorified, oh God of mercy.
Kwa jina la Yesu.
We bless you, Lord God, in the name of Jesus.
Hey, hallelujah.
We come against every demonic powers, every demonic spirit, oh God.
In the name of Jesus. We bind in the name of Jesus.
We
Katika
Bind it in
send fire
jina la Yesu.
Jesus' name.
in the name of
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Jesus. Let your fire take care
Ah,
In the mighty name of
of every demon for
kwa
Jesus.
your glory and only your glory.
jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Touch your people today.
And everybody say amen.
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 Come on, say amen.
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 Munda basulava.
Amen. Hallelujah.
Glory to Jesus.
Jesus.
Mungu asifiwe sana.
My God, my God.
Mungu asifiwe sana. Mungu awabariki.
Yes, yes.
Tunawashukuru sana. Tunapenda tuwaache watoto wetu sasa waweze kutupisha tuzungumze na ninyi habari ya ndoa.
Hallelujah.
Tunazungumza habari ya uchumba, ndoa, pesa, wanaokutegemea, wazazi, Pamoja na ndugu. Tutagusia mambo hayo leo. Mungu awabariki sana. Kama ndio umejiunga, usiache kushare on Facebook.
Amen.
Some of you have just joined, please share on Facebook. We need you to share on Facebook and invite friends. Karibisha marafiki. Kama ndio umeingia hujafanya hivyo, we ask you to do so.
Mm.
It is for God's glory and only God's glory. Ni kwa utukufu wa Mungu peke yake.
Amen. Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Glory to God.
Tutawaruhusu watoto wetu wazuri. If you enjoyed the singing tonight, could you say something?
Utasaidia kutumia kiti.
This is Dorin. The spelling for her name is Dorin. Dorin. And that is Donis.
Dennis Jr.
It's Donis Jr.
Yes.
It's my big dude.
He's quiet.
He's kind of quiet too. Mungu awabariki sana.
Amen.
You can go.
Amen. Kiti Dennis.
Then we're gonna go there and just make sure the lighting is right.
Thank you, Dennis.
Glory to Jesus. Am I in there? We are. Should we move in?
Do you want music?
You need to move into no,
I'm sorry.
Just hold it.
just a little.
Dance, you can go. That means let dance sit there. Dance, you're gonna come this way.
No, I'll come back.
And pay, that means be careful with the light back behind you.
Mm-hmm. Okay.
Glory to Jesus. Dance, you have to sit. You have to sit.
Yeah, all right, I need to
I need the phone.
You're fine.
come in a little bit.
Okay, you can go ahead.
You're yes.
Davin's mommy in?
Yup.
And Daddy?
Am I too much in?
You're yeah,
No, you're too much out.
Too much out?
yeah, yeah.
So come more in. So what should I do, Dennis? Davin?
Yeah, that's perfect. That's right.
Come.
Okay. And is the lighting okay?
Amen. Tumia iPad.
Yes, you're gonna have to use that. Yeah. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana again kwa kujiunga na sisi leo.
Amen.
Nitapenda nimkaribishe mama awasalimie kwanza. Nafikiri hamjamsikia, mmemsikia anaimba leo. Huyo ni Pastor Nnunu, ni mkali sana kwenye kuimba, anatufundisha sisi kuimba hapa.
Oh my goodness. Amen.
Anatufundisha kuimba. Ni mzuri wa sura, mzuri wa umbo,
Mm. Pastor.
mzuri wa sauti,
Amen.
na mzuri wa anointing. Upako kwa mama ni hatari sana. Ni Mungu amempendelea, amempa everything, everything. Ndio hata high entertain ya mwilini, ameshikilia sana ya rohoni. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kaka kasichana. Mungu alinipa kasichana kazuri sana. Huwa nakasifu mara kwa mara, mara kwa mara. Hata nikiamka asubuhi nakasifu, jioni nakasifu kasichana kangu. Sijui kama unafanya hivyo. Ni vizuri kusifia wake zetu, unamsaidia anakuwa na ujasiri, anakuwa na confidence. Alafu hata kama hujazoea unajizoeza kufanya hivyo, kwa sababu wakiwa wanamwambia wengine alafu wewe humwambii, kuna nature ya mwanadamu, kuna ile asili ya mwanadamu, akisifiwa anafurahi, akiambiwa anapendwa anafurahi. Wewe mume ufanye hivyo, alafu na mke pia unafanya hivyo kwa mume wako, mwambie anapendeza, hata kama anaweza kaa yuko vingine vingine, wewe mfanye ajisikie kama ni yeye ndio top ya wengine wote, hata kama mnamuona kama yuko kidogo, yuko kiaina, lakini wewe unamwambia tu kwamba hakuna mwingine kama wewe, anajisikia vizuri. Haleluya!
Amen.
Mungu awabariki. Nitamruhusu mama atasema maneno machache, alafu tutaanza mafundisho ya leo.
Amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tunafurahi tena Mungu kutupa nafasi hii jioni ya leo kuweza kushirikiana na ninyi maneno ya Mungu, maneno ya kutiana moyo katika ndoa zetu, katika safari yetu ya hapa duniani. Yapo mengi ambayo tunahitaji kufundishwa, tunahitaji kukumbushwa na tunahitaji kutiwa moyo.
Kabisa.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kupata nafasi hii tena ya kuweza kuzitia moyo ndoa zetu, kuziombea ndoa zetu. Tutakwenda kuombea ndoa tukishamaliza Haya mafundisho, tukiamini ya kwamba Mungu atakwenda kuponya ndoa zetu, Mungu atakwenda kuponya mahusiano yetu, Mungu atakwenda kuponya mahusiano yetu na wazazi wetu na wakwe zetu na wifi zetu.
Kabisa. Kweli kabisa. I'm certain.
Haleluya! Mungu atakwenda kufanya kwa sababu tunahitaji mafundisho.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Experience inaleta maturity.
Kabisa.
Unaweza ukawa ni mtu mzima uko kwenye ndoa, lakini kama kuna vitu hauja experience ni vigumu sana kuwa matured kwenye ndoa.
Kweli kabisa.
Lakini kuna watu wengine ambao wame experience and we learn from there. Amen. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza pamoja juu ya maisha ya ndoa na maisha ya uchumba, ndoa na watoto, tukiamini Bwana atakwenda kusema nasi.
Amen. Kweli. Ni kweli kabisa. Kabisa.
Amen.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Donis. Mara nyingi anakuwa mzuri kunitia moyo na kunisifia na kuniambia ananipenda na kuniambia ni mzuri. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Lakini pia na wewe umekuwa msaada wangu, msaada mkubwa kwangu.
Kweli.
Nakupenda sana. Mungu akubariki na Mungu aendelee kukupa uzima.
Amen.
Niendelee kuishi na wewe.
Hallelujah.
Amen.
That's so nice.
Amen. Woo! Hallelujah.
Sikia upako
Praise. Hallelujah.
napita kwenye, ndio basi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
First Peter chapter 3. First Peter chapter 3. Asanteni tena ninyi ambao mmejiunga na sisi leo. We want to thank every one of you for joining us today, tonight. We just want to share what God has put in our hearts. We believe God is going to bless every one of us. Mungu awabariki sana.
Amen. Yes.
First Peter,
Mm-hmm.
First Peter chapter 5, chapter 3.
Mm-hmm.
First Peter, Petro wa kwanza sura ya 3.
Mm.
Sura ya 3 tutaanzia mstari wa 5.
Amen.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 7. Sijui kama una Kiswahili leo mama au una Kiswahili.
Sina Kiswahili. You want me have the Swahili one?
Hiyo unajua kama iko mbali, iko karibu.
Haiko mbali, iko karibu.
Okay, labda
Mimi nichukue. If you won't mind.
no, kama iko mbali acha tu. Tutaifanya kwa Kiswahili.
Okay.
Sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 7. First Peter, the Bible says, for this is the way the holy women, okay, unasikia, holy women, okay, and this is from NIV, from New International Version.
Mm-hmm.
Narudia tena, for this is the way the holy women of the past who put their hope in God used to adorn themselves. They submitted themselves to their own husbands. Tutasoma King James Version. For after this manner, in the old time, the holy women also, who trusted in God, adorned themselves, being in subjection unto their own husbands. Mstari wa 6, tutarukia wa 7, turuke wa 7. Tunarukia wa 7, tumesoma wa 5, tunakwenda mstari wa 7. Husbands, in the same way, be considerate as you live with your wives, and treat them with respect as the weaker partner, and as heirs with you of the gracious gift of life, so that nothing will hinder your prayers. King James Version inasema hivi. Likewise, you husbands, dwell with them according to knowledge.
Mm-hmm.
Dwell, we have to dwell with our wives according to knowledge, giving honor unto the wife as unto the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayer be not hindered.
Mm-hmm.
Naanzia hapo
Mm-hmm.
kwa sisi akina baba, ukiwa unajua kumpenda mke wako
Mm-hmm.
na ukajua kuyafanya mambo yote kutoka kwenye upendo Na ukajua kuresolve au kutatua makwazo, mgongano unaotokea katika ndoa, maumivu au kutokuelewana kunakotokea katika ndoa. Usipoweka kiburi ukaweza kulifanya hilo, hata maombi yetu sisi wanaume yanazuilika. Utakuta kuna wakati sisi wanaume tunasumbuliwa na kiburi, kuomba msamaha inakuwaga ni vigumu sana na haisaidii. Mimi ninajitahidi sana kuweza kuwa naomba msamaha. Nilianza siku nyingi, tulipoingia kwenye ndoa tulianza kusomana, tukafika mahali tukajuana kiasi cha kutosha. Ninajitahidi sana kuwa namuomba msamaha mke wangu nikimkosea, whether nimemkosea makusudi au nimemkosea kwa bahati mbaya, najitahidi kumwomba msamaha.
Ni kweli kabisa.
Na yeye sio kwa sababu tuko kwenye live hapa Facebook live ndio anakubali. Yeye anajua, hata washirika wangu kanisani ukisoma comments zao they can testify. Kuomba msamaha mimi huwa sipati shida.
Ni kweli kabisa.
Napenda amani sana. Napenda amani kabisa kabisa. Every member of my church, washirika wa kanisani kwangu, ukisoma hizo comment, I believe wanaweza wakanitetea kidogo. I mean kidogo tu, sio sana. Kwa hiyo lazima kama mume ujitahidi kuwa kianzilishi. Sasa wakati mwingine inategemeana na mume ambaye unaye. Wanaume wengine kutokana na alikotoka, anaweza akawa sio mwepesi wa kuomba msamaha, anafikiri ni kujidhalilisha kwa mwanamke. Si ni kwa nini? Afadhali mimi nijidhalilishe kwa mke wangu katika kumuonesha upendo. Haiwezi kusound kama ni kujidhalilisha au kujishusha. Na napenda mke wangu ajue kwamba najishusha kwa sababu ya upendo.
Ndiyo.
Sitegemei kujishusha kwangu kutamfanya ni dharau.
Kweli.
Kwa hiyo lazima watch your leg, David. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unajua, na mahali pengine omba Mungu, mwanaume wewe mume, omba Mungu akusaidie kuwa na ile hali ya unyenyekevu. Unyenyekevu unakuwa shida sana kwetu akina baba. Sana.
Ni kweli.
Kunyenyekea ni kitu kizuri. Tusipoweza kujua kunyenyekea kwa wake zetu, tutapata shida kunyenyekea hata mahali pengine. Nyumbani ni mahali pazuri pa kujifunza kunyenyekea. Mahali pazuri ni chuoni, nyumbani. Vitu vikikushinda nyumbani, usidhani unaweza ukavifanya mahali pengine.
Ni kweli kabisa Pastor, ni kweli.
Na ni muhimu sana tulijue hilo. Na mahali pengine pa kujifunzia ambapo tunaanzia kujifunza unyenyekevu ni nyumbani, kabla hujaolewa au kuoa. Vikikushinda, huwa nawaambia watu, huwezi kuacha kujifunza vitu vya muhimu kabla hujaolewa ukajiambia eti nikishaolewa ndio nitavifanya. Utapata shida kuvifanya. Kwa hiyo hicho ni cha muhimu sana. Tungezungumzia uchumba kwa muda mrefu, lakini kwa sababu muda wetu leo sio mrefu sana, sasa tayari ni saa 2:17, nifupishe kwamba ni muhimu sana tujifunze kunyenyekea. Maombi yetu akina baba hayatasikika kama hatukai kwa amani na wake zetu. Sasa kuna neno limesema we have to live with our wives according to the knowledge.
Kweli kabisa.
Kiswahili nasema hivi, akaeni na wake zenu kwa ufahamu, nafikiri, si ndio?
Zenu kwa kaeni na wake zenu kwa akili.
Kwa akili. Kaeni na wake zenu kwa akili. Ukikataa kukaa na mke wako kwa akili, unajidanganya. Unajidanganya. Lazima akili itumike, na akili inaanzia kwenye kumsoma mke wako, inaanzia kwenye nini ufanye to win the heart of your wife, to win, kuweza kuteka moyo wa mke wako. Lazima huwe unatafuta vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kuteka moyo wa mke wako. Sasa kuteka moyo wa mke wako, usichanganye na kumrubuni, usichanganye na kumdanganya, usichanganye na kuteka advantage of her, kuteka advantage of asiyoyajua. Hapana, usichanganye hivyo. Ni swala la kumsoma na kufanya vile na kuto kufanya vile vitu ambavyo vinaleta matatizo kwenye ndoa. Amen.
Amen.
Nirudi kidogo mwanzo hapa, kwa wale ambao mmejiunga kwa mara ya kwanza leo, unapokuwa umepata mchumba au unapotafuta mchumba, tunamtafuta mchumba kwa kuomba. Tunaomba zaidi, na haimaanishi kwamba unaomba alafu unasinzia.
Mm.
Unaomba lakini pia unaacha masikio yako ya ndani na ya nje na macho yako ya ndani na ya nje vinakuwa vinaangalia atakuwa ni yupi umekutana naye.
Na macho pia. Ndio. Mm.
Inakuwa shida kidogo kama umesubiri mume au mke kwa muda mrefu, halafu unaona unaishiwa na muda.
Mm.
Ni rahisi kuishia kupitia yoyote yule, na hiyo inaleta shida sana sana kabisa.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya hivyo. Nisizungumze sana mengi, niguse kitu kimoja ambacho tunakwenda kukiona mbeleni. Unapokuwa kwenye uchumba, kuna vitu vya muhimu vya kuvifanya wakati wa uchumba.
Mm.
Cha kwanza, ninyi wawili mnasomana.
Mm.
Ninyi wawili lazima msomane, lazima mjuane wakati wa uchumba.
Mm.
Halafu sio kusomana peke yako, ni wakati pia wa kujua mume wako ni wa muhimu kiasi gani kwao.
Mm. Mm.
Ni wakati pia wa mume kujua mke wa huyo msichana unayetaka kumwoa ni wa muhimu kiasi gani kwao, au anategemewa kiasi gani.
Mm.
Utakapokuwa umepata ufahamu wa kiasi gani anategemewa kwao, itakusaidia mtakapokuwa mmeingia kwenye ndoa.
Mm.
Watch your legs. Itakusaidia mnapokuwa mmeingia kwenye ndoa, itakusaidia sana kupata surprises, kuto kupatwa na mshituko wakati majukumu fulani fulani yanapotokea.
Mm.
You're too here. They can't see here.
I'm sorry?
They can't see there. You're too.
You can see here.
No, I can't see there. You're too here, Nick.
Oh, come back this way.
Yeah, just a little.
Okay. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana kusomana.
Amen.
Usithubutu kudharau swala la kumsoma mwenzako mnapokuwa mnachumbiana.
Mm.
Makosa haya wengine tuliyafanya labda, au kuna wengine mmeyafanya, lakini Mungu anatusaidia, tunajua namna ya kuyarekebisha tunapokuwa kwenye ndoa. Kama ukupata nafasi ya kuyafanya hayo, yafanye sasa hivi, ukubaliane na ukweli.
Ndiyo.
Hakuna kitu kibaya kupingana na ukweli.
Ni kweli.
Huwezi kufaulu, huwezi kufanikiwa. You will always be on the wrong side if you try to reject the fact or the truth.
Mm. Ni kweli.
Ukweli ni ukweli, huwezi kuukataa.
Mm.
Kama mke wako ni wa muhimu kwao, huwezi kuipinga.
Mm.
Kama mume wako ni wa muhimu kwao, huwezi kuipinga. Maandiko yanasema mwanamke atawaacha wazazi wake, ataondoka kuambatana na mume wake, nao watakuwa mwili mmoja.
Mm. Amen.
Kuondoka kwao haimaanishi kwamba anawa cut off, anawaondoa kabisa ndugu kwenye maisha yake.
Mm.
Huwa haiwi hivyo.
Mm.
Na kama unatafuta mwanamke wa namna hiyo, bado hawajatokea.
Mm.
Sijui kama watatokeaga, lakini bado hawajatokea. Hata ukijaribu kumkata mke wako au mume wako kutoka kwao, somewhere ata reconnect, ataungana tena, kwa sababu it's a blood thing.
Mm.
It's a blood connection. You cannot kill that. Huwezi kuua hiyo.
Mm.
Kwa hiyo mnaposomana mnaweza kujua namna ya kuendelea mbele. Na hili linakuwa tatizo sana hata kwenye ndoa nyingi, pale ambapo mume anategemewa kwao, either ni mzaliwa wa kwanza au sio wa kwanza, lakini ndio labda ana mafanikio ya kusaidia nyumbani.
Mm. Ndiyo.
Akiwa tayari mahali hapo, wewe mume wewe mke uwe mwangalifu sana namna ambavyo unachukia. However, kwa Kiswahili however, ingawa sasa lazima muwe mnajua namna kuelewana, kwa sababu ukifanya vitu kwa uficho vinaleta machungu kwa mwenzako.
Mm. Mm. Mm.
Halafu ile tabia ya kutokujali inaongeza usugu wa uchungu. Kuna uchungu fulani ukikua ukakua ukakua, kuna mahali unafika uchungu unakuwa mkubwa, usugu unatokea. Usugu ukitokea, kuna vitu vingine utamtaka mke wako au mume wako afanye, hatapenda kufanya kwa sababu kuna uchungu umeshakuwa mkubwa sana.
Mm.
Hebu nimwache mama aseme, nimeongea muda mrefu, nimwache mama aongee pia.
Mm.
Karibu mama.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi ninachotaka kuongeza ni kwamba Pastor ameongelea kuhusu mnapooana swala la ndugu.
Ndio
Na hilo eneo ni kitu cha muhimu sana kukielewa kwa sababu kinavunja Mahusiano mazuri ya ndoa za watu wengi.
kabisa. Kweli kabisa.
Watu wanabaki wameoana lakini hawana lile pendo.
Kweli kabisa.
Mimi ninachotaka kukigusa, nataka kugusa eneo la usafi wa ndoa.
Ndio.
Na ninaposema usafi, kwa sababu mwanzilishi wa ndoa ni Mungu.
The internet okay?
Na kwa sababu mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, lazima mnapoendelea kwenye ndoa yenu Mungu awe msaada wenu.
The internet okay?
Lazima Mungu awe msaada wenu.
Ndio.
Na Mungu akiwa msaada wenu atawawezesha kwenda mnakopashwa kwenda.
Kabisa kabisa.
Cha kwanza, ni vizuri wanandoa wawe wanaomba pamoja.
Ha?
Ni vizuri wanandoa wawe wanaomba pamoja.
Ndio.
Inaweza isiwezekane kila siku kutokana na schedule ya baba na mama, lakini at least mara mbili, mara tatu. Asante baba. Mara mbili, mara tatu kwa wiki muwe mnaweza kuomba pamoja. Kwa nini? Kwa sababu shetani anadhamiria kuharibu ndoa.
Ndio.
Kwa sababu initiator wa ndoa ni Mungu.
Ndio.
Author of our marriages ni Mungu mwenyewe. Na kila kitu cha kimungu shetani ana plani kukiharibu.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Kabisa kabisa. Amen.
Hata Biblia inaposema kwamba Bwana akasema zaeni mkaongezeke, mwanaume na mwanaume hawezi kuzaa wakaongezeka, mwanamke na mwanamke hawezi kuzaa wakaongezeka.
Aha. Kabisa.
Lazima iwe mwanamke na mwanaume, wakizaa watoto wanaongezeka.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Kabisa. Amen.
Kwa hiyo anajua ndoa ambayo ni takatifu, ambayo ni ya mwanamke na mwanaume, Mungu akiwa katikati yao, hiyo ndoa itakuwa powerful.
Kabisa.
Au watoto watafanya vitu wonders.
Kabisa.
God will use them children. Amen.
Amen.
Iko kimoja. Cha pili, hata katika tendo la ndoa lazima kuwe na kumwogopa Mungu.
Kabisa.
Lazima kuwe na utakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba wake tuwatii waume zetu.
Kabisa.
Biblia ya Kiingereza inasema to submit to our husbands.
Ndio.
Hii Biblia yangu inasema submission means to put all of yourself, understandings, knowledge, opinions, feelings and energy.
Ndio.
Yani Mungu anaposema to submit to our husband, we have to give ourselves to our husbands.
Kabisa.
Lakini waume zetu hawapashi kutake advantage of that.
Kabisa.
Haupashi kwenda kufanya vitu na mke wako ambavyo mke wako hapendi au Biblia inakataza.
Ndio.
Kinyume na vile Mungu ambavyo anataka. Unamkaribisha shetani ndani ya ndoa yako. Huwezi kuwa unakwenda kufanya mapenzi katika ndoa yako unaangalia pornography. Unasema light pornography. It can't go like that. It can't go like that. You welcome spirits. And then when you sleep with your wife, hautakuwa satisfied. Kwa sababu in your image una vitu ambavyo sio mke wako. Wewe unamwangalia mwanamke ambaye ni mweupe, mke wako ni mweusi.
Kabisa.
How are you going to get a pleasure out of it?
Jesus.
Kwa saidia Biblia ina mafundisho mengi ambayo inakataa, kwa sababu Mungu anajua. Watu wa Mungu, listen. Mungu anajua kwamba if you will wake up ukikaribisha roho zingine kwenye mapenzi na mke wako, kuna spirit zitawaingia. Hivi unajua kwamba mnapokuwa mnakutana katika tendo la ndoa, kama kuna kitu chochote ambacho sio cha kimungu, hiyo spirit inapata access. Na unapo conceive pale, kama kuna any spirit ambayo iko around there, ina jump kwa mtoto. Then unamzaa mtoto, baadaye unasema hivi huyu mtoto ana shida gani? Sio mtoto ana shida gani? Wakati mlipokuwa pamoja katika lile tendo, kuna vitu mlivifanya ambavyo hamkukaribisha roho wa Mungu.
Ndio. Jesus.
Another strange spirits zilikuja.
Jesus.
Strange spirits zilikuja.
Jesus.
Roho chafu ziliwatembelea kwa sababu mlikuwa mna entertain vitu ambavyo sio vizuri.
Jesus. Tusaidie Mungu wetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini ufanye mapenzi ukiwa you are not in the right mind? Kwa nini unywe pombe ndio ukafanye mapenzi?
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Hauna influence ya mwili wako wewe mwenyewe. There's another power that drives you crazy. Kuna watu wengine wakilewa anakuwa yani mpaka heshima yake inaenda chini.
Jesus.
Anaona kila mwanaume, anaona kila mwanamke. Sasa pombe hiyo sio njema kwako.
Jina la Yesu.
Pombe, excuse me, inakuaibisha.
Kabisa.
Kwa hiyo kwenye ndoa lazima tujue kuapply the holiness of God.
Kabisa.
Amen.
Amen.
The holiness of God. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hawezi Kukubali wewe ukawa na wanawake wawili watatu, haiwezekani.
Kabisa.
Nowadays tunasikia kwamba hata watu wa kutoka nyumbani anaweza kaa na wanawake wawili at the same time. Who taught you those things?
So nasty.
It's very bad. After you finish doing those things, one day you will sleep with the animal.
Uchafu mkubwa sana. Jesus.
You have to jiheshimu wewe mwenyewe.
Mungu atusaidie sana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu atusaidie. Matendo yetu ya ndoa, kitendo cha ndoa kiwe holy before God.
Mungu atusaidie sana.
Panga schedule ya kuomba na mke wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati huu tunajiona tuna nguvu. Wakati mwingine baba au mama anaweza akajiona mimi nina nguvu, hata nikikuacha utanifanya nini? Lakini you just don't know about tomorrow. You will need your wife tomorrow. You need your husband tomorrow. Bwana asifiwe.
Kabisa.
Kwa hiyo uapply usafi wa Mungu ndani ya maisha yako.
Amen.
Uapply prayers. So the enemy will not destroy your marriage. And then anything you do with your wife or your husband, agree, kuwa na agreement. Kama mwenzio unaona hapendi iko kitu, muombe, lakini kuwe na agreement.
Ndio.
Usifanye mume au mke, msifanye vitu ambavyo mkimaliza hamna joy. Mkimaliza mnanuniana.
Kabisa.
Sasa hiko kitu mbona kinakuwa hakina pleasure?
Kweli kabisa.
Wakati Mungu amekiweka kwamba wewe uenjoy na mke wako enjoy.
Kweli kabisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. So tunaona kwamba hiyo ni kitu muhimu sana. Alafu be careful what you're watching before you go to sleep with your wife.
Come on.
And then another thing I want to talk about, mume wangu, cha mwisho, addiction ndani ya ndoa. Kuna vitu ambavyo either tuliingia navyo kwenye ndoa ambavyo labda mke wako alikuwa hajui, mume wako alikuwa hajui, lakini kwa sababu uko addicted na kile kitu unashindwa kukiacha.
Jesus.
Mungu atusaidie sana.
Kabisa.
Ukiona kuna kitu kinakufunga uko addicted with, naomba sana umtafute mtu ambaye anaweza akakuombea. Watu wa Mungu, tunaishi katika nyakati ambazo hatuwezi kuficha magonjwa, hatuwezi kuficha vitu vinavyotukimbiza, hatuwezi kuficha laana.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Vitu vingine tunahitaji kuombewa.
Kabisa.
Labda baba yako au babu yako alikuwa na tabia ambazo wewe unazo leo, ukijaribu kuviacha huwezi kuviacha.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kuna addiction katika ndoa ambazo ni mbaya sana, ikiwemo ulevi.
Kabisa.
Watu wameleta magonjwa ya mabaya kwenye ndoa zao kwa sababu ya ulevi. You sleep with somebody yesterday, hukumbuki. Today una sleep na your wife, anapata magonjwa mabaya.
Jesus.
Na mwanamke ni hivyo hivyo, not mwanaume, lakini na mwanamke ni hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu atusaidie addictions. Kuna vitu vingine tusiwe tunaingia, kwa sababu once tukiingia hatutaweza kuviacha.
Kabisa.
The devil anatake advantage.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wale ambao wako wana shida ya kutembea na wake za watu au ya kutembea na waume za watu, hiyo lazima ulifanyie kazi.
Yes.
Hilo lazima ulifanyie, kwa sababu nyingine inakuwaga ni mapepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Una mke wako lakini uko after people's wives.
Jesus.
Una mume wako lakini upo after people's husbands. Hiyo nayo ni spirit ambayo inatakiwa kuvunjwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema tuwe na kiasi katika kila kitu.
Kabisa.
Anything too much is harmful. Tunajua kama kila siku nitakuwa nakula tu candy, eventually nitapata magonjwa. Kama kila siku nakula wanga, Anything ambayo is too much. Even tendo la ndoa, tunapokuwa katika tendo la ndoa, tunampenda Mungu, tunatembea na Mungu, lazima tuwe na jinsi ambayo we will be able to behave. We will be able kujiheshimu jamani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema na ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Ndio.
Mungu mwenyewe anasema na ndoa naifanye nini?
Ndio. Heshimiwa na watu wote.
Iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anataka iheshimiwe, na wewe heshimu ndoa yako, mama heshimu ndoa yako, baba heshimu ndoa yako.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Tuwe ni watu ambao tunajua kuwaombea watoto. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Mama amegusia vitu vya muhimu sana kwenye ndoa. Ngoja na mimi nirudi tena kwenye ndoa, niendelee na swala la kuwa na mume ambaye anategemewa kwao. Watu wengi ambao tuko nchi hii, niseme watu kadhaa, sina uhakika, tuko nchi au uko Ulaya au uko nchi fulani au uko nyumbani, unaweza ukajikuta unategemewa kiasi kikubwa. Kuna wadogo zako wanatakiwa kusoma, labda unawasomesha, na ukikwepa swala la kukubaliana na mwenzako, kutakuwa na magomvi na mtakuwa mnaishi na viuchungu uchungu. Yaani viuchungu viko hivi, viuchungu huwa kanakuja ka uchungu kutoka huku, Kauchungu ka huku, kauchungu ka pale, uchungu wa pesa, uchungu wa kutokuwa na kutokuwa mwaminifu kwa mwenzako, uchungu wa kuwa na mkorofi, uchungu wa matusi au maneno mabaya. Kuna wanaume wana matusi sana, matusi yani anatukana mke wako, mke ni wako, unamtukana matusi, yani matusi mengine unasikia, yani mwingine unasikia tusi mpaka unasikia kama unataka kutoa moyo, unataka kusimama, matusi mazito mazito. Unatukana mke wako, alafu baadaye unamfanya hey honey baby sugar, sababu tayari umeshapata ile hali sasa unataka vitunzi. Sasa unataka vitu, lakini sasa umeshatukana tukana, unajaribu kufutafuta, unamuongezea uchungu mwenzako. Same way hata kwa mume au mke, it applies the same, yani niko sawa sawa kote.
Ni kweli.
Lazima uepuke vitu ambavyo vinasababisha uchungu.
Scars.
Kuna wanaume wengine wanaongea kwa ukali na wake zao, yani hujui kuongea softly. Kuna wanawake wengine wanaongea kwa ukali na waume zao. Unamfokea mume wako kama vile ni kijana fulani tu hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Hasa heshima inatoka wapi?
Mungu atusaidie.
Unaheshimu watu wa kazini kwako kuliko mume unayeishi naye. Ngoja nikwambie, mama aliwahi kusema neno ambalo sitalisahau mpaka leo. Ndoa ni huduma.
Ni kweli.
Ndoa ni huduma. Ndoa sio club. Yaani hamjiungi kama ka club fulani, siku ukiona kama umechoka na club, you just quit
So fall.
and then put it down. Still doing it?
You good.
Okay. Samahani, naona network ilikuwa inasumbua kidogo. Ngoja nirudie tena. Nilikuwa nazungumzia nini sasa?
Uko unaongea kitu kimoja mama alikiongea.
Nakumbuka. Lazima ujue kumheshimu mume unayeishi naye.
It's true.
Lazima ujue kumheshimu mke unayeishi naye. Na heshima ni pamoja na kutokuwa mtu ambaye unasukuma mambo yaende vile unavyotaka wewe.
Mm.
Moja ya vitu ambavyo vinamfanya mke wako aonekane na thamani ni pale anapokupa mashauri au mawazo unayakubali.
Kweli.
Yaani wewe usio mtu ambaye siku zote wewe unapima kama mke wako ana akili au amepatia au nini. Ni mbaya. Alafu usimuoneshe mke ugangwe, usimuoneshe mke wewe ni una misimamo. Misimamo mingine inaita uchungu. Mimi nazungumzia uchungu. Uchungu jamani ndio unaharibu ndoa.
Ni kweli.
Na uchungu unapoanza unaweza kuuchukulia juu juu, lakini uchungu ukifikia mahali pa juu, mtu hakutaki tena.
Penyewe.
Unabaki unakuja kwa wachungaji, naona mke wangu mume wangu, mke wangu, naona sijui kuna matatizo gani, naona kama hakubali ku reconcile, hawezi kunisamehe, bila kujua umemuumiza kwa muda mrefu sana.
Ni kweli, ni kweli.
Ulikuwa hujali. Mlevi, mama amezungumzia ulevi, na nitagusia tena ulevi. Walevi wengi huwa wanakuwa wazinzi.
Hiyo ni kweli.
Ni walevi wachache ambao hawawi wazinzi.
Vinakwenda pamoja. It's true.
Kwa hiyo kunakuwa na hatari. Unaweza ukaenda miaka miwili wewe ni mlevi lakini sio mzinzi. Unaweza ukaenda miaka miwili, mwaka mmoja, miaka mitatu, somewhere uzinzi utaingia, kwa sababu uzinzi ni mdogo wake na ulevi, wana undugu kabisa, yani lazima wawe wanakaa pamoja.
Kinogesheo.
Kwa hiyo ukiweza kufaulu kuacha ulevi itasaidia sana. Naona kuna wengine anasema mimi huwa silewi na nakunywa tu ile ya kawaida.
Sawa.
Wewe unajijua, huwa ukikamata kinywaji unaweza kunasema wiki hii umekunywa tu kidogo nyumbani na kuijaa, lakini kuna siku, kwa sababu ni ulevi uko ndani yako, kuna siku utagonga ile ambayo wengine huwa ukinywa sana ndio kama ni mwanamke unaishia kulala, unalala na mtu yeyote na kulala tu. Yani uchafu fulani mbaya sana.
Nasty. It's nasty.
Ngoja niseme kitu kimoja. Kama ndio umejiunga halafu hujashare on Facebook hiki kipindi, hebu take a minute, share on Facebook. Hebu share Facebook, karibisha marafiki. Haya mambo tunazungumza ni ya muhimu sana. Ziko ndoa nyingi, mimi sijui ndoa ngapi ambazo hakuna machungu. Ziko chache sana hakuna machungu. Machungu yanakuwaga ndio mzizi wa ndoa kuvunjika, na machungu yanatoka kwenye mambo mbalimbali. Pesa zinaleta uchungu. Kuna mme, kuna wanawake hajui pesa ya mke wake, pesa. Kuna wanawake hajui pesa ya mume wake.
Huwa inaingia saa ngapi, au huwa inatoka saa ngapi, au huwa inaisha saa ngapi, huwa hajui.
Mm.
Kuna wanaume ambao hawajui pesa ya mke wake inaingia saa ngapi, inatoka saa ngapi, hawajui. Pesa ni moja ya eneo ambayo inaletaga machungu ndani ya ndoa.
Ni kweli.
Eneo la pili linaleta machungu ndani ya ndoa ni watoto. Unakuta baba anathamini watoto kuliko mke. Unakuta mama anathamini watoto au mtoto kuliko mume.
Kweli.
Hilo ni la kuliangalia.
Ni kweli.
Kumbuka, machungu yanapokolea yanaleta shida kwenye ndoa, na baadaye machungu yakifikia kwenye top, mnaachana.
Mm. Kweli kabisa.
Mnaachana. Na wakati mwingine lazima muachane kabisa, mkae pamoja, huwa mnaanza kuachana moyoni.
Mm.
Humpendi tena, mnakaa nyumba moja.
Mm.
Na mara nyingi unapokuwa huna hofu ya Mungu, nakwambia maneno yasikilize.
Mm.
Unapokuwa huna hofu ya Mungu, mume wako hana hofu ya Mungu, wewe huna hofu ya Mungu, ukishamchoka mwenzako kawa humpendi tena, huwa hubaki empty moyoni, unatafuta replacement.
Mm. Mm. My God.
Siku zote inakuwa hivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaanza tayari kazini mahali fulani umeanza kumpenda mtu fulani, au mtu fulani amekusogelea tayari unaanza kumpenda kidogo kidogo, kwa sababu tayari huku nyumbani kuna uchungu, umempata mtu ambaye anakuondolea uchungu, unaanza kuvutwa.
Mm.
Biblia inasema hivi, mtu huvutwa na tamaa yake mwenyewe
Mwenyewe akidanganya.
akidanganywa.
Mm.
Kwa hiyo unavutwa kidogo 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 kidogo. Linda maeneo ambayo yanaweza kuleta uchungu ndani ya ndoa yenu.
Ni kweli. Na hapo hapo niongezee, labda itakuwa ya mwisho Pastor, hili kwangu kuongelea leo.
Ndio. That's okay baba.
Ukiwa umeoa au kuolewa, uwe mwangalifu na urafiki wa gender ya opposite yako.
Ndio. Ndio.
Ukiwa umeoa, wanandoa wawe waangalifu. Kwa mfano, mume asiwe na urafiki na figa za kike, yani ile personal friendship, kiasi ambacho unajikuta kwamba kila wakati unakuwa na huyo rafiki yako wa kike na we ni baba au mama, anajikuta ana marafiki wa kiume na eti huyu ni rafiki yake.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Usiku anaweza kuwa wanachati wao kitandani na mmewe, lakini anachati na mwanamke mwingine, alafu mke akikuuliza sema au ni rafiki yangu tu.
Mm. Mm. Mm.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa,
Come on. Come on.
haiwezekani kabisa. Wewe uwe na mwenzio ndani ya nyumba huko unamwaza mwanamke mwingine eti huyu ni rafiki yangu tu.
Come on.
Huyu mama naye anasema huyu ni rafiki yangu tu. Bongo. Kunakuwa na vitu ambavyo sio vizuri, na kama haviko mnakwenda huko kusiko.
Come on.
Linda ndoa yako, hata kama kuna mtu anakusogelea wewe kiasi gani.
Come on.
Kuna watu wengine ni wazuri kusogelea ndoa za wenzao, lakini zao ndoa zao hataki zisogelewe. Linda ndoa yako.
Come on.
Rafiki yako, best friend wako asiwe too close na mme wako.
Come on.
It's dangerous. Ndio watu wanakuja kuachana kwa kuuana, kwa sababu so katembea na mme wako. Kuwa na ile heshima. Wewe unajua huyu ni mme wa mtu, weka distance.
Come on.
Kuwa naye, furahi naye, lakini kwamba hapa ndio mwisho, huyu ni mume wa mtu, huyu ni mke wa mtu, weka mipaka.
Come on. Mungu atusaidie sana.
We have to be very careful, kwa sababu mwanzoni inakuwa inaanza kama utani. Rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, mwisho rafiki yangu kitandani. Rafiki yako imekuwaje tena imefikia kitandani? Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe na mipaka. Usiwe na rafiki na mume wa mwenzio too much. Usiwe na rafiki na mke wa mwenzio too much. Kwanza mnaanza chuki za chini chini kwa sababu ya kukosa hekima. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kwenye hilo eneo.
Mungu atusaidie sana. Niongezee. Sasa tunazungumza na watu wengi. Tunazungumza na watu wengi hapo mlipo ni watu wengi kutoka nchi mbalimbali.
Ndio.
Na tukisema tunamsikiliza kila mtu, mwingine anakuwa na sababu za msingi. Ukumbuke kwamba shetani ana mitego.
Ndio.
Ukiwa unajiamini, una rafiki mwanamme, wewe ni mwanamke, kama mama alivyosema, uwe na mipaka. Ukiwa ni mwanamme una urafiki na mwanamke, kama mama alivyosema, uwe na mipaka, ujilinde. Kwa nini? Kwa sababu ndipo hapo shetani anaweza akapatumia kuleta shida.
Kabisa.
Ngoja niseme hivi. Nataka kuflip kidogo.
Lakini huwa kuna sababu kwa nini wengine mnaishia kuwa na marafiki wa nje.
Mm.
Kwa sababu baba ndani ya nyumba au mama ndani ya nyumba hayuko friendly. Hayuko friendly. Kwa hiyo inaleta shida ya namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo lazima kuna vitu vingine unakuta umesukumiwa huko kwa sababu unapenda ushauri au sio tu ushauri, pia kunaweza kuwa pia kuna sababu zingine.
Mm. Unapenda ushauri labda. Gotcha. Mm.
Mtu mwingine ana urafiki na mwanamke wa nje kwa sababu huko kuna ushauri anaupata unaomsaidia kwenye ndoa au kwenye maisha, kwenye vitu fulani fulani.
Mm-hmm.
Likewise, mwanamke anaweza kuwa na rafiki mwanaume kwa sababu kuna mashauri ya kiume ya baba anayapata ambayo anamsaidia kwenye ndoa au kwenye maisha and so forth. Tuwe tu waangalifu, tujue kwanza kufanya urafiki ndani ya ndoa zetu.
Mm-hmm.
Shida nyingine, mwanamke
Mm-hmm. Hapo hapo pasta, niongezee. Anachosema pasta ni sawa, lakini kipimo kinakuja hivi. Kipimo kinakuja hivi. Natoa mfano kwenye ndoa yetu, sababu wengine siwajui.
ndio
Amen. Pale ambapo mtu anakuwa na urafiki na mke wa mtu, natoa mfano, let's say unapata mashauri kutoka kwa huyo mama, anakusaidia jinsi ya kumhandle mke wako, lakini ikifikia kwamba unapenda kuongea na huyo mama wakati mme wake hayupo, au somebody wanna talk to my husband when I'm not there, au somebody wanna talk to a man wanna talk to me when my husband is not there.
shida hiyo.
It can be one time or two times, but it can't be always. Mke wa mtu akisogea, unakuwa kama yani unataka tu mume asikie.
Mungu atusaidie.
Huo ni ushenzi huo.
Mungu atusaidie sana.
Ni vizuri kuheshimu ndoa za watu
Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima tujilinde. Kumbuka kwamba shetani, Biblia inasema kama mshtaki wenu Ibilisi, mshtaki wenu Ibilisi kama simba au ngurumaye, anatafuta tafuta mtu ammeze. Lazima ujilinde kitu kimoja. Mwanadamu hata kama amejaa roho kiasi gani, ana mwili.
kabisa.
Mnanisikia? Hata kama amejaa roho kiasi gani, ana mwili. Kwa hiyo wewe mama nyumbani, wewe baba nyumbani, jua namna ya kumfanya mwenzako asivutwe. Mnanisikia?
Ndio,
Wewe baba nyumbani, jua namna kumsaidia mwenzako asivutwe. Muoneshe upendo mwenzako, muoneshe unamthamini mwenzako, muoneshe unamjali mwenzako, muoneshe unajali mambo yake, muoneshe kwamba do everything kumfanya asihangaike.
ndio, ndio, ndio.
Hiyo ni muhimu sana. Mimi napenda tuwe wa kweli, kwa sababu haya tunayozungumza mimi na mama mchungaji, mke wangu mzuri Nunu, tunafanya hiyo kitu ya kuweza kuwa na urafiki, kuwa pamoja.
Mm.
Tunajitahidi as many times as possible, tunakwenda kula pamoja nje, mnapata muda kuongea ongea, kufurahi na vitu vya namna hiyo.
Mm.
Lazima mjue namna kufanya vitu ambavyo vinasababisha mnakuwa pamoja.
Ni kweli,
Lakini jamani, wakati mwingine ukipigwa uchungu mwingi hutaki kukaa na huyo mtu.
ni kweli.
Huo ni ukweli. Kwa hiyo Mungu atusaidie kuepuka vyanzo vya uchungu. Mungu atusaidie sana. Nataka kumove kwenye point nyingine, shika mama.
Amen. Hapana, mimi nimemaliza mume wangu.
Kwa hiyo kama una swali, unaweza ukaliandika hapo. Unaweza ukaliandika hapo swali tukalisoma.
Mm.
Lakini pia ukitaka kupiga simu, utaona namba ya simu itatokea hapo.
Mm.
Unaweza ukatupigia simu ukatuuliza swali.
Ndio.
Muda unakimbia sana. Sasa hivi ni saa 2:48, ni saa 3 kasoro dakika 12. Kwa hiyo muda unakimbia sana. Hebu nisogee kwenye swala la pesa kidogo, alafu tuta move on.
Amen.
Swala la pesa tulilizungumzia mwanzoni.
Eh,
Pesa zinaleta machungu.
ni kweli.
Pesa zinaleta magomvi.
Mm.
Biblia inasema hivi, the love of money is the beginning of all evil.
Mm.
Si ndio?
Mm. Mhm.
Si inasema hivyo?
Mhm. Mhm.
Chanzo cha maovu yote ni kupenda pesa.
Mm. Mhm.
Yaani kuna watu anapenda pesa kuliko mume wake.
Mm.
Kuna watu wanapenda pesa kuliko mke wake. Ndoa itakuwa na machungu.
Ndio.
Jamani, machungu ndio chanzo cha matatizo mengine.
Ni kweli.
Hata ukiona mwanamume au mume wako au mke wako anakuwa haentertain tendo la ndoa,
Mm.
Hakimbilii tendo la ndoa, mke wako au mume wako.
Mm.
Inawezekana pia ni kwa sababu ya machungu.
Mm.
Unaweza ukakuta pia mke wako au mume wako hakimbilii kukusaidia, msaidie kwenu.
Mm.
Inawezekana ni machungu ndani ya ndoa, kwa sababu machungu ni chanzo cha matatizo yote.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Utakuta mume wako, mke wako ni mwepesi kununua zawadi kumpa mtu mwingine, lakini sio kumnunulia mwenzake.
Mm.
Inawezekana ni uchungu.
Ndiyo.
Uchungu ni mwanzo wa kila kitu. Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu kwenye pesa. Sasa kila kitu ni kukubaliana.
Mm, kweli.
Mkikubaliana hakuna shida.
Ndiyo.
Kama mume na mke mmekaa mkakubaliana, bwana, ngoja tukubaliane, mimi mshahara wangu nitafanya vile ninavyotaka, ila tu nitakuwa nakupatia kiasi fulani, au mi nitafanya ninavyojua, wewe utafanya ninavyojua, isipokuwa mmekubaliana majukumu ya nyumbani.
Mm. Ndiyo.
Majukumu ya nyumbani mnayajua yote, bills zote, chakula kinachohitajika, na mnajua namna ya pesa ya kununua hivyo vitu vyote vinavyoweza kupatikana.
Mm.
Mume anatoa kiasi fulani, mke anatoa fulani. Swala ni kuelewana.
Kwa kifupi ni kupata elimu ya mambo ya pesa, kwa sababu mara nyingi let's say sisi ambao tunatoka Afrika tunajikuta hatujajifunza sana mambo ya finances ya kwenye ndoa, lakini unapojikuta umekuja kwenye nchi kama hii, jaribu kujifunza vile wanavyofundisha mambo ya pesa kwenye ndoa, kwa sababu mambo ya pesa kila familia ina jinsi yake inavyofanya pesa zao inavyotumia.
Ndio, ndio kabisa kabisa.
Kwa hiyo specific hatuwezi kusema kwamba vile ambavyo mimi na Pastor Don tunafanya ndio wenyewe mfanye, lakini you can learn from different resources. Another thing, Pastor, naomba niongezee, watu wa Mungu, ngoja niwaambieni watu wa Mungu, sisi ambao tunakaa kwenye hizi nchi za Western tuna vitabia vya kiwestern ambavyo hatukutoka navyo nyumbani, na vingine vinasumbua kwa sababu wanawake wa huku wanakuwa na rights. Saa ingine tunawatreat waume zetu vibaya mno, vibaya mno. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika hilo eneo, tujue kubalance, kwa sababu kuna waume za watu wana uchungu vibaya sana.
Sana kabisa
Mke amesoma kuliko mume, na Biblia inasema kwamba mume ni kichwa. Mke amheshimu mume hata kidogo, yaani watoto wake wanaongozwa na mama. Kimungu kunakuwa hakuna order hapo. Kwa hiyo hapo Mungu atusaidie. Kitu kingine ambacho watu wa huku Western tunafanya, tunavaa vibaya.
kabisa. The internet okay?
Erabasha. Sisi watu ambao tumekaa nchi za Western tunavaa vibaya,
Mungu atusaidie sana.
na kuvaa kwetu vibaya tunakuwa hatuheshimu ndoa za watu. Wewe unajua umekuja maziwa yako wazi. Wewe unajua umekuja sketi ukifanya hivi chupi inaonekana. Unapita mbele ya mume mwenzio. Unapita mbele ya wanaume, waume za watu. Na wewe unajua hujaolewa. Unakuwa unamlenga nani?
Come on.
Baba yako na mama yako akikaa hapo unaweza ukavaa hiyo nguo ukapita hapo hapo.
Mungu atusaidie sana.
Tuna vitabia ambavyo ni vitabia vichafu. Alafu huyo mwanamke anayepita kwenye waume wenzie namna hiyo ana watoto wawili watatu, kila mtoto na baba yake. Wakikusingizia kwamba wewe unataka waume za watu, unajifanya unashangaa. Huwezi kushangaa. Mavazi yako yanaonyesha, boobs zako zinaonyesha. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe na heshima.
Kabisa.
Unakwenda nyumbani kwa mtu, unakwenda kwenye ndoa ya mtu, umekaribishwa kwenye nyumba ya mtu, vaa vizuri. Hayo mavazi unavaa nyumbani kwako na watoto wako. Usitembee kwenye nyumba za watu maziwa yako yako nje. Unapaswa kuwa na mume uvae hivyo afu mume wako akuruhusu. Hiyo tutajua kwamba mume wake naye anapenda. Lakini Mungu atusaidie, tuna vitabia vingine, vitabia vya hatari. Alafu ukishamaliza sasa kufanya hivyo, kwa sababu akili yako imechanganyikiwa, wewe nguo fupi na sio vibaya, lakini make sure ni ya heshima. Kwa sababu kweli unaweza ukavaa nguo fupi, lakini jua kukaa. Ukimaliza hapo, kwa sababu hakuna mtu aliyekusema, unakuja kanisani sasa umevaa vile vile nguo fupi, maziwa yako nje. Watu hawawezi kumwabudu Mungu kwa raha, maana yake wanakuwa wanaogopa ogopa. Kwa hiyo tusijikute tunaiga sana vitu vya Western kiasi ambacho tunasahau who we are.
Kweli kabisa.
Alafu akija baba yako au mama yako eti ndio unavaa kanga unajifunika. Moyo wako unakuonyesha kama hivyo sio vizuri. Usifanye hivyo. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ishi maisha ya kuheshimu ndoa za watu. Bwana asifiwe sana.
Kwa sababu hata huyu atakayekuja kukuchumbia, ziwa liko nje, nguo ni fupi, wewe unafikiria hakuna mzuri kama wewe?
Come on.
Unafikiria yani wewe vile alivyokuoa amevutwa na hilo paja, hakuna mtu mwingine atakuona paja kama lako likamvuta? Wanawake tuwe na akili.
Sasa niongezee hapo ambapo mama anapazungumza.
My God.
Is the internet working good?
Yeah.
Niongezee hapo mama anapazungumza, nisikilize vizuri. Kuna mapepo yanafanya kazi.
Kabisa baba.
Hayo mapepo, hey, ni vile muda umeisha.
My God.
Tutakaporudi next week tutazungumza. By the way, kama umejiunga halafu hujashare, tunaomba ushare kwenye Facebook. Share, this is gonna help somebody. Itamsaidia mtu mwingine. Kwa hiyo tunaomba ushare on Facebook please. And invite your friends. We are about to be done, lakini karibisha marafiki, share on Facebook. Nataka kusema hivi, kuna mapepo ambayo huwa yanajihudhurisha kila mahali.
Ni kweli baba.
Kuna wanaume ambao sio watu wa kiroho, ni watu tu, watu wazuri, sio wa kiroho lakini watu wazuri, lakini wanaenjoy kuona wanawake fulani wakiwa kidogo wamevaa, wamejiachilia achilia wazi, wameachilia wazi sehemu fulani fulani, wanaenjoy.
Mhm. Mhm.
Mdomoni hasemi, lakini mwili unafurahi.
Mm.
Huyo wa hivyo, mwanamume wa hivyo anaweza akatengenezewa wazo na mapepo la kwenda hatua ya pili ya kwanza kukufuatilia, kwa sababu ameona cha kwanza, macho yameona,
Kabisa. Mhm. Mm.
akili ikawaza, mwili ukataka.
Ndiyo. Kabisa.
Macho yameona, akili ikawaza, mwili ukataka.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Kwa hiyo unakuta kuna pressure zingine unaweza ukajiletea mwenyewe kwa sababu uliacha maeneo yako. Kuna maeneo by nature ya mwanamke yakionekana yanamvutia mwanaume, huo ni ukweli.
Kabisa. Kabisa baba.
Kwa hiyo kuna wanawake wengine huwa wanaacha wazi kwa makusudi, mama,
Ni kweli.
wanakuwa kibiashara, wanakuwa wana target, kuna watu wanawatafuta.
My God. Mm.
Sasa wewe baba, hatuna uwezo wa kutangaza Biblia kila mahali na kila mtu avae vizuri, avae hivi vizuri.
Mm.
Kila mtu ana namna yake ya kusema vizuri. Cha msingi wewe baba, kwa sababu tunagusia wanawake wanavyovaa. Najua mwanamke anaweza kaeleza mwanaume akivaaje naye anavutia ile ya kihuni, lakini mara nyingi tunaangalia tu wanawake anavyovaa.
Mm.
Kwa hiyo namna ambayo mwanamke anavaa, unatuma ujumbe kwa mwanamume, alafu mwanaume unamsababishia anaenda maili zingine.
Mm.
Kuvaa vizuri kunasaidia sana. Sasa nisichanganye hapa, tunakaribia kumaliza.
Ndiyo baba.
Kuna namna fulani ambavyo mume wako anaweza kapenda uvae.
Ndiyo, ni kweli. Kweli kabisa.
Jua kubalance.
Mhm.
Kama ni mahali ambapo ni ninyi wawili tu, au mnaenda mahali ambapo watu hawawafahamu, wala ninyi si watu ambao labda mna title fulani ya kujulikana, vile ambavyo mume wako anapenda uvae, vaa vile anavyopenda, lakini pia usivuke mipaka.
Mm.
Jaribu kumuelimisha au kumuelewesha mume wako aelewe kwamba ngoja nisivae too much, kwa sababu pia inaweza ikaleta shida.
Kweli kabisa. Mm.
Kwa sababu kuna mapepo hata huko mnakokwenda.
Mm.
Ndio Pastor Donis na Pastor Nnunu hawako huko, washirika wa kanisani kwako hawako huko, padili hayupo huko, lakini kwa sababu hayuko huko haimaanishi kwamba mapepo hayapo huko.
Mhm.
Mapepo yanaweza yakasababisha kuvaa kwako kukamfanya mwanaume fulani akakutaka, halafu akikutaka akawaza namna ya kumpiga mume wako ili akupate wewe.
Kweli kabisa. Mhm.
Kwa hiyo ukasababisha mume wako akafanyiwa kitu kibaya, akauawa, au wewe mwenyewe ukatekwa.
Kabisa.
Tuwe waangalifu katika kuvaa.
Kweli baba.
Muda umeisha, lakini ngoja nimalizie kusema haya maneno.
Mm.
Ndoa inakuwaga nzuri mkiweza kurudisha thamani mliokuwa nayo wakati mnachumbiana.
Ni kweli.
Mahali pengine kuna mapepo yanatumwa kabisa kwa ajili ya kuvunja ndoa yenu.
Ni kweli kabisa.
Mahali pengine kuna wachawi kabisa wanafanya uchawi kuharibu ndoa yenu.
Hey! Kabisa.
Kwa hiyo lazima mahali pengine muombewe kuvunja roho za uchawi na mapepo ambayo yameingia kwenye ndoa yenu kuweza kuharibu ndoa yenu.
Mm. Na wakati mwingine Mungu, shetani analeta marafiki ku destroy your marriage. Mtu analetwa na shetani, amepewa assignment ya kuja kuvunja ndoa yako.
Ametumwa na shetani kabisa.
Lakini wewe huna discernment.
Wewe, everybody's your friend.
Kabisa. Kabisa.
Mradi she's cute, she knows how to talk, you allow her to your life. Not every good lady looking good ladies are good to your life. Unaweza kuwa ni mwanamke ambaye unapenda watu wa status, lakini huwezi kujua kama ana assignment ya kumwangusha mume wako au ya kumvuruga kichwa chake.
Kabisa.
Hata tembea na wewe, lakini mume wako somehow kutakuwa na miaka ya kumrejesha.
Kabisa.
Kwa hiyo anachosema Pastor Donis is very powerful.
Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima muwe waangalifu kwamba Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa na shetani anachukia ndoa yoyote.
Ndio.
Tena anaweza akasababisha, shetani akasababisha, anajua, shetani anajua machungu yakikolea ndoa inakuwa mbaya. Kwa hiyo anakuwa anatengeneza incidents ambazo zinaleta machungu ndani ya ndoa. Baadaye mnaachana mkidhani kwamba we were not meant to be together, hatukutakiwa tuoane. Kumbe ni shetani alipata nafasi ya kutengeneza machungu ya kutosha.
Kweli kabisa baba.
Lazima tuwe waangalifu sana.
Kweli kabisa.
Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa kuna maswali watu wengine mnaweza mkauliza. Ngoja niangalie hapa, ninasoma maswali hapa.
Amen.
Okay. Kama una swali unaweza ukauliza hapa au unaweza ukapiga simu. Kama una swali unaweza ukauliza hapa au ukapiga simu au ukatext.
But text. Yeah.
Ngoja niongezee kitu kingine. Ngoja niongezee kitu kingine. Wakati mwingine mume wako, nisikilizeni.
Ndio baba.
Wakati mwingine mume wako, mke wako anaweza kuwa anapata shida kwenye tendo la ndoa. Mama ananifinya kidogo hapa nisiingie, lakini ni ukweli.
Tuko na watoto.
Ndio tuko na watoto lakini tunapiga Kiswahili wengine hawaelewi. Alafu wanajifunza pia, wanajifunza pia. Sikiliza, kuna wakati mwingine kwenye tendo la ndoa kunakuwa kuna matatizo. Hayo matatizo yanamfanya mwenzako kwa mwaka mzima amevumilia, miaka miwili amevumilia, miaka mitatu amevumilia, miaka mitano amevumilia. Sasa anafika mahali fulani huwa njaa yake huwa haishibishwi. Njaa yake haishibishwi.
Ndio.
Kwa hiyo inafikia mahali fulani ile njaa isiposhibishwa huko mbele inakuwa imeaccumulate, kwa Kiswahili inakuwa imejazana, njaa imekuwa kubwa. Wewe ikitokea bahati mbaya mwenzako akaangukia kwa injinia,
Mbaya sana.
akiangukia kwa injinia
Hapo. Hapo sasa.
ameenda. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Huyo anaweza asipate afya,
Hii kitu ni hatari.
huyo ataenda.
Kitu hatari sana.
Kwa hiyo lazima pia turudi chumbani, tujaribu kuelimishana, tufanye kazi, na asiwe mtu ambaye analeta uovu ndani ya ndoa.
Tuvifanyie kazi.
Kama mama alivyosema, kuangalia pornography, picha chafu chafu kunaleta mapepo. Kazi ya mapepo ni kuwataka kuwatenganisha. Kazi ya mapepo ni kutaka kuwatenganisha. Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu sana inapofikia kwenye tendo la ndoa, tumuombe Mungu atusaidie.
Kweli kabisa.
Jua namna kumuelewa mwenzako. Kama mwenzako hajatosheka, jua namna ya kumsaidia.
Na kuomba Mungu pia.
Jua namna ya kumsaidia. Na maombi pia yafanye kazi. Halafu na wewe ambaye unakuwa utosheki, uangalie ni kwa nini utosheki. Je, ni mloho? Unajua mloho? Kuna watu wengine hawajui maana ya uloho. Uloho. Yaani wewe njaa inakuwa ni kubwa, inapita kiasi, inapita ile hali ya kawaida. Sasa ikienda mbali sana inabidi tukuombee, inakuwa ni mapepo.
Na mimi Mungu akusaidie baba. Kabisa jamani.
Wewe unataka ule chakula saa 2 asubuhi, saa 6 ule tena ugali, saa 10 ule ugali, saa 2 usiku ule ugali.
Inatosha. Inatosha. Hapana jamani, hapana jamani, hapana.
Hehe, eba eba gamwe jamani, ndugu zangu, msifanye hivyo zamani. Hivyo ni kuzidi, mnakuwa mumeenda mbali, inakuwa imezidi. Jichunguze, jichunguze, je, ni wewe au kuna mapepo nyuma yake? Haleluya.
Wao wanaongea hivyo, wanaongea hivyo. Kwa hiyo jilinde sana, njaa isipite kipimo, isije kawa ni kuna mapepo nyuma yake. Lazima uwe unakula kiustaarabu.
Ndio.
Haleluya.
Amen, amen.
Kula kiustaarabu na muombe Mungu pia.
Amen.
Mama ananipigia hizo ame, lakini inamaanisha kwamba you might as well just quit.
Ndio, ndio. Yaani manake huko tutoke.
Tuko tutoke. Lakini sasa mimi ndio bado nataka kushikilia kidogo, kwa sababu kuna watu napataga simu zao wanalalamika, wanakuwa wazi na hapa ni mahali pazuri ambapo tunaweza kuwatia moyo.
Anataka kuingia. It's true. Mm-hmm.
Tujitahidi. Ukiona inakuwa too much, lazima kuomba Mungu. Jiombee Mungu, fanya maombi ya kufunga kwamba this is going too far, is going too far.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini pia mahali inapokuwa natural. Sasa kwenye kisayansi kuna wengine wamepewa, hey, ngoja nizungumze kwa uangalifu. Kisayansi kuna wengine miili yao imepewa zile kuna cells fulani ambazo zinafanya kazi ya huo upande wa kutaka kula mara kwa mara. Zikiwa zimezidi inabidi upate msaada.
Mm. It's true.
Tusikimbilie kusema kwamba ni mapepo wakati wote, lakini wakati mwingine inakuwa tu ni nature ya mtu. Na kama mama au baba umeolewa na mtu namna hiyo, muombee Mungu aweze kuregulate hiyo hali.
It's true. It's very true.
Ni kuomba Mungu tu, sio kumkimbia, kumtukana au namna gani vipi.
Ndio, ndio.
Amen.
Amen. Na pasta, kitu kingine, mimi na pasta tunapokuwa tunafundisha, unajua tunafuatwa na watu,
Wengi
wanaomba ushauri kwenye mambo ya ndoa, kwenye maisha yao. Tukiwa tunafundisha hivi au tukiwa tuna counsel, msiogope kutuambia, kwa sababu tumeapa mbele za Mungu kwamba hatutasema siri za watu.
hatuwezi
Hatuko hapa kusema siri za watu.
na hatufanyagi huo mchezo, hatufanyi huo mchezo unapotua
It's sin before God. Kwa sababu ulipokuja kwangu, ulikuja kwangu kama mimi mtumishi wa Mungu.
kabisa
Sasa nikisema mambo yako, utumishi uko wapi tena? Kwa hiyo hata tunapotoa mifano, tunaweza tukatoa mifano hata kama wewe labda ulituambia, ujue hautajulikana.
kabisa
Ule ni mfano ili mwingine aweze kupona.
kabisa
Kwa sababu shida zina tabia ya kujirudia kwenye ndoa za watu.
kabisa
Wewe unaweza ukafikiri ndoa yako tu ndio ina hiyo shida, kumbe kuna ndoa nyingine na hiyo shida na walishapata solution. Kwa hiyo hapa tunachofanya ni kufundisha kupata solution bila wewe kujulikana.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunawapenda sana.
Sana.
Hey.
Sasa kama uliingia unabarikiwa unafurahia, halafu hujashare on Facebook, jamani, that's not nice.
Amen.
Hivyo sio vizuri. Yaani unasikia unafurahi, halafu umegoma kushare Facebook. Au hauko unatupa sifa sisi tuonekane kama labda sisi ni wakali. Hapana, ni habari ya kusaidia ndoa zingine, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. And this is a season for that. Kwa sababu tulikuwa hatufanyi hivi.
Yeah. Ehe.
Tumefanya hivi kwa sababu tumesikia tunasukumwa na Mungu kufanya hiki kitu.
Kabisa
Hallelujah. Ni for the season.
kabisa.
Haitakuwa every year.
Kwa hiyo share
Pale ambapo tutapata prompt from God, from the Holy Spirit, we will be doing this.
kabisa.
Amen.
Nimalizie cha mwisho, yani
Yes, baba. Na muda umeenda kweli. Poleni sana, muda umeenda.
nasikia niseme hiki, muda umeisha sana, nasikia niseme hiki.
Ndio baba.
Kwa ninyi ambao una ndoa ambayo tayari mmesha kanyaga, mmesha umizana sana, kumeshatokea mengi sana.
Ndio, ndio.
Tena sasa hivi inawezekana ninyi kama unanisikiza kwa siri huko peke yako, inawezekana tayari una boyfriend wako kwa kimya, au wewe una girlfriend wako kwa kimya.
Oh. Pole. Pole.
Mambo yalizidi, nakupa pole.
Ndio, pole.
Unawezekana ulisukumiwa huko, pole sana.
Ndio, pole sana.
Sitaki kuwa mwepesi kukuambia huo ni ushenzi, huo ni ushenzi. Sipendi kukimbia kwa sababu kuna wengine hukuchagua kwenda huko mwenyewe, umesukumizwa huko.
Ndio.
Niseme tu hivi kwamba usiendelee, tafuta namna ya kuchomoka, kwa sababu usipochomoka baadaye itakuwa shida.
Ndio, reconciliation.
Kuna watoto wengine, mna watoto tayari.
Ndio.
Ndoa inapovunjika watoto wanasafa, watoto wanapata shida.
Wanasafa, ni kweli.
Thamini watoto wako.
Ni kweli.
Mahali pengine kuna matatizo mengine, ukiombewa tu Mungu analeta uponyaji.
Ni kweli. Kweli kabisa, Pastor.
Amen.
Amen.
Cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho kingine. Akina mama, ninyi si mnajua ndio mnatakiwa muwe mnapika nyumbani?
Haya, hapo sasa.
Si mnajua ndio mnatakiwa muwe mnapika nyumbani?
Ndio.
Mandaba. Pika nyumbani chakula kizuri.
Ndio.
Mume wako akila anasema kweli mama anapika. Alafu jitahidi usiwe unapiga michemsho. Mwingine anasema, he, mbona namupikia? Namupikia vizuri, naweka kitunguu, naweka nyanya, naweka mafuta, namupikia vizuri, namupenda, namupikia vizuri.
Namupenda.
Hebu acha mambo ya kusema hivyo. Jifunze kupika. Mnanisikia jamani?
Ni kweli.
Kuna wanaume wanapenda kula chakula kizuri. Nazungumza chakula cha kawaida, usiende kwingine please.
Please, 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 usiende kwingine. Chakula cha kawaida, nyama, ugali,
Ndio. Kile anachopenda mumeo.
Pika nyama vizuri, usichemshe tu.
Ndio.
Halafu isiwe kwamba kila siku wewe uko bize, kila siku umechoka, unampandia mwenzako kabaya kawazo kasio kazuri. Pika chakula kizuri, awe anataka kuwahi kuja nyumbani kula vyakula vyote.
Ndio.
Unaona, anakuja kuja kula, anataka kuwahi kuja kula chakula cha kawaida
Ndio. Na chakula cha rohoni
na chakula cha rohoni
na chakula cha mwilini.
na chakula, yani vyakula vyote hapo nyumbani nakija, yani kumekamilika. Haleluya somebody.
Amen, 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 amen.
Na tengeneza vizuri akiwa amekuja nyumbani, hata kama umechoka.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, huu ni ukweli wa mama, huwezi kujilinganisha na mume wako.
Ni kweli.
Ninyi lazima mwavutie wanaume kwanza, hilo ni la muhimu.
Ni kweli kabisa.
Ninyi usikaze kusema kwamba hey, wewe unataka mimi ndo nikuvutie, mbona wewe hunivutii?
Mungu atusaidie.
Na wewe kidogo. Nawapenda Waha kwa sababu Waha ni mimi ni Muha, kwa hiyo tunafanya hivyo. Usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye. Jitahidi wewe mama ujue kwamba huo ni ukweli. Wanaume wanavutwa sana na macho, macho akiona anavutwa.
Ni kweli.
Wanaume wanashinda huko nje. Wewe mama unakuwa mara nyingi by nature unafanya kazi ya kuhangaika na watoto. Haujaumbwa. Ukikuta mwanamke naye ni mtu wa nje,
Natosha.
huyo ni Alshababu.
Taratibu. Jamani, tafadhali pasta nawatania jamani.
Huyo ni hatari. Na yeye yuko tu huko nje anakata mitatu, yani anakata mitatu. Huyo hatari sana. Mahali wanakunywa wanaume, unakuta wanaume 7 wanakunywa, kuna mwanamke huyu mmoja. Huyo
Kila siku. Basi natosha jamani.
huyo hatari sana. Kwa hiyo jitahidi pika chakula kizuri, mboga hiyo, mama baba akiwa anakula nyama anasikia kwamba na nyama ni tamu.
Natosha basi. Sawa.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Ndio.
Nyama ni tamu.
Inatosha pasta.
Kama anakula samaki, samaki anaeleweka. Samaki amekaa vizuri.
Ndio.
Pika, acha uvivu, uvivu jamani, uvivu. Uvivu, jipange, panga ratiba yako vizuri. Misosi iwe mizuri, misosi yote iwe mizuri. Haleluya. Baba, nimezungumza na wanawake, lazima niseme na wewe pia.
Amen. Ndio.
Unapoletewa chakula, kula vizuri. Kula vizuri. Mama hajui kama unakula chakula unafurahia.
Alafu shukuru.
Waone macho. Utafikiri naona.
Alafu shukuru chakula kikiwa kitamu sema.
Jua kushukuru. Haijalishi ni chakula gani. Jua kushukuru. Na mahali pengine unaweza kusindikiza na maombi, Baba nakushukuru kwa ajili ya chakula hiki.
Kabisa jamani. Haya.
Nasema asante kwa chakula kizuri hiki cha leo. Nimekula, nimeshiba. Nimetosheka. Lazima mjue namna ya kuyafanyia kazi hayo.
Amen, amen, amen.
Your hand is blocking the light.
Amen.
So, Mungu awabariki sana.
Amen.
Tumeenda mbali sana lakini tutaishia hapa leo.
Kabisa. Amen.
Tukutane tena Thursday next week.
Amen.
Hakikisha umeshare on Facebook.
Amen.
Usiondoke tunapomaliza sasa hivi, usiondoke hujashare Facebook. Tunawapenda. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Tuandikie kama una maswali ya kuuliza na utupigie simu kama una maswali ya kuuliza tuweze kuzungumza na kukutia moyo na kukufundisha pale tunapoweza kukufundisha.
Au tupigie simu. Amen. Amen.
Mungu awabariki, tunawapenda. Thursday next week, Thursday, Alhamisi wiki ijayo, masaa kama haya, saa 1:30 masaa ya Columbus, Ohio. Saa 1:30 jioni masaa ya Columbus, Ohio.
Amen.
Kwa wale ambao, kuna mtu mmoja amenibariki sana, ameona viti hivi akasema, oh wow, mmechukua baraka zangu, nitaka kuwabariki na viti.
Kuwanunulia.
Tulifurahi hiyo sentence, lakini mimi kama nikahuzunika hivi, kwa nini hukusema mapema ili tukusubiri? Kwa nini hukusema mapema?
Ni sawa.
Jamani, mkumbuke tuna gharama mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo sadaka yako inatusaidia. Kuna ndoa nyingi tunasaidia hapa. Tunapata simu. Dorin, you'll block the light. You can wait. You can wait. So kuna ndoa zinasaidika nyingi sana. Kuna ndoa nyingi sana zinasaidika na tunapigiwa simu wanashukuru wanavyosaidika.
Ni kweli.
Sasa unavyosaidika unamshukuru Mungu. Tabia yetu ukifurahi ukasaidika, ni kwa nini unakuwa mgumu kutoa sadaka ya shukurani? Yaani unafikiri kwamba jamani, basi Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Amen.
Ukiangalia kwenye comment hapo utaona address ya kanisa letu, utaona namna kutuma sadaka yako kanisani kwetu ukipenda kutuma. Mama aliniambia nisizungumzie sadaka kwa sababu tumezungumzia sadaka mara nyingi, lakini katika watu 200 labda mmoja Ndio wanafanya hivyo.
Mm.
Inasikitisha kidogo, lakini sisi tunaendelea mbele, tunafanya kazi ya Mungu, tutaendelea kukufundisha whether unatubariki au hutubariki, tutaendelea kukufundisha. Tunataka kuona ndoa yako ina raha, tunataka kuona ndoa yako ina furaha.
Amen. Mm.
Tunataka Biblia inaposema umfurahie mume au mke wa ujana wako, kweli uweze kumfurahia.
Amen. Amen.
Ngoja tuombe kabla hatujafunga. Mama, unataka kusema kitu?
Hallelujah. Nataka kusema kwamba mnapokuwa mnafurahia mafundisho na kufurahia ndoa yetu, msiache kutuombea.
Kabisa.
Kwa sababu tunapokuwa tunawatia moyo, muwe mnakumbuka kama shetani anatupiga vita na sisi.
Ndio. Sana.
Anatupiga vita kwamba kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu tushindwe kukitoa au to fail katika maisha.
Ndio.
Kwa hiyo while we are praying for you and cover you with the blood of Jesus, kuwaombea na nyinyi pia mtuombee ili shetani ashindwe maishani mwetu.
Ndio.
Amen.
Hebu tuwaombee.
Amen. Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakwenda kinyume na mapepo ambayo yametumwa kuvunja ndoa, mapepo yaliyotumwa kuleta uchungu ndani ya ndoa, mapepo yaliyotumwa kusababisha mke na mme wasielewane.
Hallelujah. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndio Bwana. Katika jina la Yesu.
Leo zipo ndoa zina matatizo na machungu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunatuma moto kwa jina la Yesu Kristo tunaamuru kila pepo lililoingia ndani ya ndoa litoke kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Mungu mwema, waguse watoto wako, wasaidie, saidia ndoa za watoto wako, ponya ndoa, ondoa machungu ndani ya mioyo ya watoto wako Bwana.
Tunalichoma kwa jina la Yesu. Ndio Bwana, ponya watu wako. Haleluya. Ndio Bwana, tembelea ndoa zao katika jina la Yesu.
Tunakupenda, tunakushukuru Bwana, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen.
Wape kupumzika. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki, tunawapenda.
Amen.
We will see you again.
Amen.
Tutawaona tena Alhamisi wiki ijayo saa 1:30 jioni.
Amen. Mm-hmm. Amen.
Bye bye.
Amen.